Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa KM Media 5. Hapa mara zote huwa tunaongelea vitu vikubwa ambavyo vimetokea hasa katika michezo, na leo kubwa zaidi tutaitazama timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo siku za hivi karibuni imefanya kazi kubwa ambayo Watanzania wengi tulikuwa tunaamini wanastahili kuwa katika eneo hilo. Leo tunautazama mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, sisi Taifa Stars, ambao tumeshinda dhidi ya Guinea, lakini pia tutazama mchezo ambao tumecheza dhidi ya Ethiopia katika mchezo wa kwanza. Kwa kifupi, tutatazama michezo miwili ambayo tumecheza katika kalenda hii ya CAF kuelekea kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika kule mwakani nchini Morocco, lakini pia tutazama mashindano yenyewe kwa ujumla, kwa maana ya michezo ambayo imechezwa katika kalenda hii ya FIFA ama ya CAF, unaweza kusema hivyo, kuelekea kufuzu kwenye michuano ya AFCON ambayo kama ambavyo nimekwambia kwa mara ya kwanza. Kiufundi tutatazama yale mabao ambayo tumeshinda ama tumefunga, lakini pia bao moja ambalo tumeruhusu katika mchezo ule. Kama ambavyo mara zote nakwambia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Jina ni KM Media 5, Instagram tunapatikana hivyo, pia TikTok ukiandika hivyo napo unatupata. Mimi ni Idi Nonga, nipo na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja.
Naam. Ya kwanza ni kupongeza kwa matokeo, Stars imefanya vizuri sana.
Ndio.
Ya ni sasa tumekuwa na uzoefu wa kushinda mechi za away.
Acha bwana.
Wanasema hakuna mkate mkubwa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mkate mgumu vipi? Ukimwagia tu chai shughuli imeisha.
Naam. Bofu linalika.
Na hii inakuja mara baada ya kupata matokeo dhidi ya Zambia, kufuzu kombe la dunia, na tukapata matokeo tena dhidi ya Guinea.
Yes.
Wazuri sana sisi ugenini huko.
Yes, na kwa kutumia ashahadu takwimu zilizopo tumefanya vizuri zaidi katika ardhi ya ugenini kwa sasa, iwe katika mechi rasmi na ambazo si rasmi, kwa maana ya kwamba mechi za kirafiki. Unakumbuka tulikuwa Indonesia, hatukupoteza mchezo. Tumecheza Saudi Arabia na timu ya South Sudan, matokeo pia yalikuwa positive kwetu, iwe kushinda na kwenye kusare, lakini tumerudi tumecheza Zambia mechi ya kimashindano, tumepata chochote, wanasema ndondondo si chururu, lakini tumeonekana sasa kubadilika sana.
Yeah.
Na kwa Afrika nikwambie kitu kimoja Nonga, sio jambo jepesi kwa timu za Kiafrika kupata ushindi ugenini. Mara nyingi sana kila mmoja anashinda kwenye ardhi ya kwake. Sasa katika michezo miwili ya mwisho back to back sisi tunapata ushindi ugenini. Wewe tuseme kwamba tumekaa vizuri sana katika msimu huu.
Na kiufundi mchezo dhidi ya Guinea, tukitazama bao letu ambalo Bayo alitufunga na aina ya kuruhusu vile ambavyo imefanyika zaidi ya mara moja. Ibrahim Bacca amedondoka, baadaye Bayo amegeuka tena mara ya pili amescore.
Naam.
Pale tunalichambuaje lile bao?
Kwangu mimi kama nilivyosema awali, sina lawama hata tone kwa Bacca kwa sababu ya kitu alichofanya. Nilikuwa najaribu kuexplain ili ufanye tackling za kabila zote. Kwanza tuna aina tatu ya tackling. Tackling ya kwanza inaitwa block tackling ambayo ni bambi ya mbele kwa mbele, lakini kuna slide tackling, lakini pia kuna moja inaitwa poke tackling. Yes, poke tackling. Sasa na zenyewe kabla ya kuziapply kwenye mchezo unapaswa uwe na vitu vitatu akilini mwako. Cha kwanza ni concentration, kwa sababu kabla hujafanya tackling kuna watu wanajua kuficha mpira. Anakuja anahamisha mguu, anahamisha mguu, unaweza ukaenda ukaa kwenye wrong timing. Kwa lazima uwe na timing hiyo ambayo sasa concentration kwenye ufundi wake na art yake ya kucheza ule mpira. Lakini ukitoka hapo unafanya decision, maamuzi kwamba mimi sasa nakwenda. Maamuzi yako lazima yawe sahihi. Lakini la mwisho ni timing. Je, wakati umefanya yale maamuzi umeruhusu bodi yako kwenda, umefanya timing sahihi, unaenda kuukuta mpira na mguu haujaondoka? Usije ukawa unafanya hayo, mtu ananyanyuka anashangilia huko kwenye kibendera, au wewe ni last defender, we umelala kwa sliding tackling, au umetaka kucheza tackling yoyote, umeukosa mpira, ina maana unaruhusu yeye kukutana one against one na goalkeeper. Hivyo inahitaji sana umakini kwenye hivyo vitu vitatu ndani ya makabila hayo matatu niliyosema. Sasa ukimwangalia Bacca Abdullah alifanikiwa sana kwenye tackling ya kwanza, akafanikiwa kupora mpira. Sasa alikosa agility, wepesi wa kunyanyuka ili apige hata dochi mpira ukatoke. Ndio pale ambapo ulimruhusu tena Bayo kuchukua na kuhamisha mpira kwa mguu mwingine na kuchip kule, kwa maana kupiga katika mtindo wa curve, umbo la upinde ambalo golikipa hata akinyumbuka vipi hawezi kukuta. Kwa hiyo ile situation sina lawama hata tone kwa defender, kwa sababu upeo wake wa kufikiri ulikuwa umefika mwisho, ndio maana akaona hapa njia sahihi ya kuapply ni tackling.
Wengine wanafika mbali zaidi, wanasema labda kungekuwa kuna Uharaka wa walinzi wengine akina Mwamnyeto na wengine ambao wali act kama walinzi kutokana na aina ya shambulio ambavyo limekuwa.
Yeah.
Yaani kwa kama unamwangalia kama picha anavyohangaika mwenyewe Bacca.
Yes, unajua tuna method nyingi za kufanya ulinzi. Kama mnafanya chain, ulinzi wa kuhusisha kwa sababu katika aina kwanza ya ulinzi tuna ulinzi ambao unasema man to man marking, tunasema zone marking na compact marking. Hizi ni sifa fulani za aina ya ulinzi ambao unapaswa kufanya. Au kuna kufanya chain. Chain ni kwamba amwachani kutoka kitambo kimoja, alipo mtu mmoja na alipo mtu mwingine, mnazinga. Neno la Uswahilini wanatumia kuzinga, kumzuia mshambuliaji au mtu asiwapite. Sasa ile moment ilikuwa hairuhusu kwa sababu Bacca alifanya yale kwa bidii. Haikuwa na nukta ya kuweza kusema coverage ifanyike, delaying ifanyike katika principles za ulinzi, isingewezekana. Na mwisho wa siku nikwambie Nonga kwamba tunaamini bao kwenye football au goli kwenye football ni mithili ya kifo. Muda wake ukifika lazima kutakuwa kuna sababu, yes, huwezi kuepuka, na kutakuwa kuna sababu ambayo imepelekea goli lifungwe.
Oh, huwezi kuepuka.
Kwa hiyo muda wa goli niseme ulifika.
Na kama ambavyo pia hata muda wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ulifika na Feisal Salum Feitoto, kwa watu ambao tunamfahamu ilikuwa si kitu kigeni, lakini kwa aina ya golikipa Magino ambavyo wamefungwa ni kama ni mtu ambaye wa kumfuatilia kabisa Faisal kwenye maeneo kama ya aina yale sitaki kufanyika.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Upo sahihi sana. Upo sahihi kwa sababu kuu moja. Siku hizi benchi la ufundi linafanya kazi kwa asilimia kubwa na wale video analysts ambao ndio wana digest mchezo kwa makocha ili makocha wakafundishe wakaweke mbinu kukabiliana na wapinzani. Mimi niseme football ni kama ilivyo mchezo wa ngumi, lazima ujue ubora na udhaifu wa mpinzani wako. Bila kujua ubora na udhaifu wa mpinzani wako, utakuwa unagawa point kila kukicha, nasema kila uchwao utakuwa unaruhusu kupoteza. Lazima ujue ubora. Sasa kwa Faisal ni mtu mwenye ubora katika kupiga mashuti yenye target. Mimi katika umri nilionao, Faisal akiwa anacheza kwa mara ya kwanza, bahati nzuri nilimfahamu Zanzibar akiwa bwana mdogo sana sana, anacheza michuano ile ya Juvenali, wanasema Central, wanasema Yoso pale Maisala. Nilikuwa namuona toka bwana mdogo sana. Kile kitu ni tabia yake ya uchezaji. Maana yake ni kwamba Guinea wangekuwa kwa kufuatilia mikanda, kwa kumfuatilia Faisal pekee, wangekuwa wanajua tahadhari za kuweza kuchukua pale Fei anaposhika mpira. Ile goli ilikuwa ni nzuri, lina element ya counter attacking kwa kuwaishwa mpira kufika kwenye ile eneo, lakini pia lina combination, lina pasi moja mbili ambapo unamwona Waziri Junior anamwachia mpira Fei kwa sababu Waziri alikuwa kwenye direction ambao analiona goli kwa pembeni, akaona hapa nimpe mtu ambao ni sahihi, ambao ana tendency ya kupiga. Sasa hii faida ya wachezaji pia kujuana. Waziri anajuana sana na Fei. Kama una kumbukumbu nzuri, wamecheza kwa pamoja Young Africans, kwa hiyo wanajuana pia, ndio anaenda kuachia kile kitu.
Yeah.
Fei anafanya improvisation, shuti la kustukiza lisilo na maandalizi ya moja kwa moja. Na shangaa golikipa mkubwa Bwana Kone anashindwa kwenda kucheza kwenye ile tunasema ilikuwa sasa ni near post. Kwa eneo alilokuwa amesimama yeye na upande ambao Faisal alikuwa amepiga, ilikuwa inawezekana kukawa kuna mita moja mpaka kuifikia nguzo, kwamba near post. Sasa nilishangaa kwa golikipa mzoefu kama yeye ameopti kutumia mkono wa kulia wa kushoto hivi badala sehemu ya kucheza mkono wa kulia. Sasa mpaka kitendo cha kunyanyua mkono huu ambao unakuwa mbali kuuleta hapa, Face anashangilia goli, mpira umetuama kwenye neti. Kwa hiyo unaona ni weakness ya goalkeeper pia na defense nzima, defensive side, kwa sababu walikuwa wako organized. Lakini bado tutarudi nyuma kwenye tulichokisema awali kuhusiana na muda wa goli ukifika huwa alikwepeki.
Chuma ya pili, Mwaikenda anapiga mpira ambao unaweza kusema alikuwa hana malengo nao kabisa, kama unaweza ukatua kwenye nyuma ya migongo ya walinzi wa Guinea. Faisal tena anatokea upande wa nyuma, anakuwa mjanja, ana strike, Mudathiri anapiga rebound. Chuma ya pili.
Ya, nitakuachia homework moja.
Yeah.
Rejea kauangalie ile clip au goli lile linavyofungwa. Pana center back moja ambao kwangu mimi kwa jicho langu la kichambuzi nilimwona ndio mchezaji mrefu kuliko wachezaji wote ndani ya kikosi cha Guinea na mechi nzima.
Zima
Ina maana watu 10 na sasa 22, lakini kuongezee wote walifanya tena substitute ya watu watano watano.
22.
Ina maana watu 16, watu 32 walihusika kwenye ule mchezo.
Bado yule bwana mrefu.
Miongoni mwa watu 32 waliocheza, yule Ibrahim Conte mrefu anavaa jezi namba 13 alisimama kama center back CB.
Ndio aliyokuwa aliyoleta yale madhara makubwa. Ni mrefu wa kimo, anaweza kuona mbali, lakini si sharp na sio mtu mwenye maamuzi. Kabla ya kuporwa mpira na Faisal ambao alipiga shuti ambalo golikipa alikwenda kulipangua, kuna makosa mengine ya kitaalamu aliyafanya nyuma, ilitosha kusema mchezaji huyu amechoka. Na kama klabu au timu kama ile national team wana mchezaji nje kwenye position ile, watakiwa totally wamfanyie hesabu kabla hajatokea madhara.
Yeah. Ya kutokea kutokea.
Yes, nilimwona katika hali ya kawaida uwanja ulivyokaa, tunazungumza horizontal, unatoka goli la kusini kwenda kaskazini au goli la kaskazini kwenda goli la kusini.
Yeah. Ndio.
Ukimwona center back ana apply mpira umepigwa, anataka kurudisha, wanasema bora aliende kwa pembeni, kwa sideward, kwa pembeni ya mguu, anakuwa hayupo makini, maji yamekata.
Ujue maji yamekata.
Sasa baada ya tukio lile, katika sekunde zile, haikupita hata sekunde mbili, ndio unakuja ule mpira wa juu ambao ameruhusu tena, ameenda na off timing, alikuwa anataka kuuzima chini, ukaruka ukadunda chini ukapanda juu, ambapo ndo Fei sasa anakuja anaiokota huku anacheza na goalkeeper, kwa maana shuti la kwanza kabla Mudathiri hajamalizia kazi nzuri sana.
Umeruka.
Sasa nini maana yake? Yule beki alikuwa ameashiria amechoka, energy yake iko down, na yeye ni center back. Na kwa nini ilikuwa down? Alikuwa na support kwenye offensive na support kwenye defensive. Maana yake mipira yote ya stationary ball na dead balls, kwa maana kona na nini, yule anakwenda kama mshambuliaji wa kwanza kwa sababu alikuwa na kimo kirefu. Sasa kum overwork, umekimbia mita 70, umerudi mita 70, umekimbia 80, umejua. Yes, kwa hiyo tunaona kwamba kama Guinea wangekuwa na option ya pili kumpumzisha Ibrahima Conte, wangeweza kuepusha madhara kabla madhara ya kutokea. Lakini nipongeze sana ushapu wa wachezaji wa Tanzania, full anticipation, mwongozo wa kukisia tukio hili linaweza likafanyika hivi. Wakati anakwenda mchezaji professional kama yeye kutaka kuuzima mpira anaukosa, anarudi kwenye dhambi moja kwenye football ipo. Unajua football ina amri 10. Achana na amri 10 za imani ya dini, lakini kuna amri 10 za mchezo wa mpira wa miguu. Moja inasema usiruhusu mpira udunde karibu nawe. Sasa aliruhusu mpira ukadunda karibu naye, kwa hiyo akawa amepoteza na kuna kuigharimu timu kwenye pressure kama ile. Stars wanakuja alafu unafanya kosa kama lile la ndani ya box, automatically itakuadhibu na adhabu yake ndio ilikuwa ile. Na nimependa sana na nitumie fursa hii kupongeza benchi la ufundi la timu ya taifa na wachezaji wengi. Wangeweza kuridhika kwamba Fei kwa sababu yuko kwenye engo C karibu na goli, pigo lake linakwenda kutupa goli, lakini Mudathiri ali anticipate kwamba kuna lolote linaweza likatokea, ngoja niende.
Naweza likatokea hapa.
Lakini kama ulimuona yeye anakimbia huku, pia upande wa kulia kwake kulikuwa kuna mtu. Kwa hiyo ule mpira ulivyoenda upande wa Mudathiri, hata kama ungetokea upande wa kule, bado tulikuwa na mshambuliaji wa Kitanzania ambaye alikuwa ameingia kwenye ile moment. Hapa sasa ndio wasifu na sifa ya benchi ya ufundi, kwa maana kwamba wanafundisha wakati wa kushambulia muwe na namba kubwa ya players.
Sawa, kiufundi tunaiwekaje general? Tumefanikiwa ama hatujafanikiwa?
My friends, yani hapa wanasema ni kula pweza kizani. Tumefanikiwa sana. Nikwambie, tunapocheza mechi za makundi kama hivi, kutafuta kufuzu kwa timu mbili mbili kwenye kila kundi, maana yake ni kwamba utakuwa na michezo mitatu ya ugenini. Michezo mitatu ya ugenini, concentration za makocha wengi kama si wote ni kutafuta angalau sare ugenini. Maana yake sasa ni nini? Katika mechi zetu sita, tatu tunacheza ndani, tatu tunacheza away. Sisi tumeshapata sare mechi zote tatu. Ni achievement kubwa sana. Tumeshapata sare mechi zote tatu kwa kupitia ushindi wa mchezo mmoja. Maana yake hata tukienda tunapoteza ugenini katika mechi hizo, kitaalam ni sawa tumelazimisha sare ambayo ndo target ya timu nyingi. Nini maana yangu hapo? Kujia kwenye nidhamu ya hali ya juu kwenye mechi za nyumbani. Mechi za nyumbani mara nyingi zinakuwa rafiki na nchi husika kwa mazingira ya supporting, kwa maana sasa tunasema shabiki kuanikiza ni sehemu pia ya kuwapa majukumu wachezaji, kuwapa ujasiri. Kwa hiyo mara nyingi tunaamini kwenye kushinda mechi za nyumbani kwa sababu hiyo, mtu anayepoteza nyumbani amemess up kitu kikubwa sana. Sasa basi, ukimwangalia DR Congo ambaye kwenye kundi letu anaongoza akiwa ameshinda michezo miwili, kwa maana ana alama 6 kabla ya michezo mingine minne. Sisi tunamfuatia kwa ukaribu, na nitumie neno hili na naomba unielewe, tunamfuatia kwa ukaribu kwa sababu sisi tuna 4, yeye ana 6 katika michezo hiyo miwili. Mpinzani wetu wa karibu kachangia alama 3 akiwa nyumbani. Maana yake akija nchini Tanzania, wakati sisi tushacheza labda na Ethiopia, Sare yoyote itamfanya yule asitufikie sisi. Lakini kama tutamhifadhia pointi zake tatu, aje achukue pointi tatu nyumbani, tutakuwa tunajiweka kwenye wakati mgumu wa kuamsha matumaini yake ya kuendelea kushindana. Kwa hiyo ni pointi tatu muhimu ambazo tumepata jana, na ni vizuri sana. Yaani ninaona kabisa nafasi yetu Morocco pale. Ninaona tutakavyokuwa tunacheza katika kiwanja cha Mohamed wa sita. Mara leo mnahama kutoka Marrakesh mnaelekea mji mwingine, basi burudani tu. Yaani ni kitu nachokiamini kwa sasa.
Story huwa sisi wa Tanzania huwa tuzikose. Mchezo wa kwanza tulisema tunahitaji Mbwana Samatta na Msuva kwenye timu. Mara baada ya mchezo ule kumalizika, watu tunajiuliza asijabuka hizi story kabisa, au si watu wa vipindi kitokea tunatafuta sababu.
Sababu ya upo sahihi sana. Lakini nataka nikwambie, Msuva goli 23 kama kumbukumbu yangu iko vizuri, Samatta goli 23 katika national team toka ameingia mwaka 2011 huko. Moja mpishano, moja 2011 Samatta, Msuva 2012 kaanza kuitwa national team. Mpaka leo ana goli 23 23. Juu yao kuna Mrisho Halfan Ngasa, rafiki yangu, swaiba wangu, wenyewe huitana anko. Au ukitaka kuitia nakshi zaidi unasema ankari. Goli 25. Ina maana jana tuliziweka goli 46 nje. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Tuliziweka goli 46 nje.
46 nje.
My friend, kwenye level national team tunakosa wale wachezaji ni muhimu sana. Achana na notion ya watu kwamba wametumikishwa sana timu ya taifa, wamefujwa ubora wao, kwamba tumeshatumia potential yao, sasa hivi tupo kwenye eneo jingine la ubora wao. Lakini nataka nikwambie tulikuwa tumeweka goli 46 za national team nje. Wangekuwepo na game situation, bwana angetizamwa sana na opponent, angelindwa sana. Msuva angelindwa sana kwa sababu ana profile kubwa. Maana yake hawa wengine akina Mzize, akina Miloshi, akina Waziri, akina Faisal ndio kwa wakati wao wa kushine
Waziri. Yeah. Na vipi kuhusiana na benchi la ufundi? Wengi wanaamini Hemed Morocco mara baada ya kuwa moja ya watu ambao wanakaimu nafasi, kile ambacho tunaamini kilichomkuta Adel Amrouche, huyu bwana apewe timu huyu.
kabisa. Kunapaswa tuwe mashujaa. Tunapaswa tuwe mashujaa.
Mashujaa.
Labda tuli call back michuano ya mfululizo ya AFCON ambayo tunagombea kwenda. Makocha wanaofanya vizuri ni makocha wa Kiafrika wa ndani. 2019 wamecheza finali, Jibril Cisse amecheza na wamecheza Senegal na Algeria.
Algeria, yes.
Jamal Belmadi, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Wote Afrika ni local based coach. Wamekuja 2021 ambao tulicheza 22.
21. Yeah.
Anaingia Cisse tena, anaingia na Misri.
Yeah. Misri.
Misri walikuwa na mgeni, hawa walikuwa na mzawa.
Yeah.
At the end of the day mzawa akachukua.
Mzawa. Mzawa? Yeah. Yeah.
Tunarudi kumwangalia Faye jana, anatoa testimonial, anatoa ashahadu, ushahidi wa kina wa kisayansi.
Yeah. Yeah.
Kwa nini tuseminike sisi makocha wazawa? Yes. Sasa hivi kwenye coaching career kunataka qualification ili ukae kwenye bench la national team uwe unamiliki leseni A au diploma A ya CAF kwa mtaala wetu, lakini kama unatoka nje utumie UEFA Pro license ambayo wakiitani wanatafuta equivalent to hiyo ya CAF.
Nice.
Sasa sote kama tunakaa darasani tuna update mara kwa mara refresher course na nini, ndio wakati huu umeona katika muda mchache ambao Morocco na wenzie kakaangu Mgunda wapo kwenye benchi la ufundi, tunapata pia matokeo. Tumekwenda nje Zambia, Zambia moja nchi ngumu sana, lakini tumepata matokeo Zambia ndani ya dakika 90. Tumekuwa naye katika michuano hii katika fainali, kama una kumbukumbu nzuri. Mchezo wa kwanza tukinacheza na Morocco katuongoza yeye Amrouche. Baadaye akaja akasimamishwa na CAF, akaondolewa kwenye benchi la ufundi, wakapewa wale wenyeji. Wale wenyeji wazawa kwa tafsiri moja au nyingine. Tumekwenda kwenye sare mbili na mataifa makubwa na magumu kama Zambia akijipapatua mwishoni kwenye dakika ya mwisho. Lakini ukimwangalia mziki aliyokuwa nao Kongo, alafu anakwenda sare na sisi.
Haya, aha.
Tuseme tufike pahala tuwaamini makocha wetu.
Sawa, kama ambavyo nakwambia wewe tu subscribe, like, comment bila kusahau kushare, andika KM Media 5, hivyo ndo unatupata huko YouTube, lakini pia Instagram jina hilo hilo, nenda hata TikTok andika KM Media 5 unatupata hivyo. Bwana Ticha, tumalizie na michezo ambayo pia imechezwa, michezo mbalimbali. Tumeona mataifa makubwa yameshuka dimbani. Moja kati ya matokeo ambayo mimi amenishangaza ni ya mchezo wa Nigeria Dhidi ya Amavubi Nyuki ya Rwanda.
Na Mavubi Rwanda, Manyigu.
Manyigu.
Naam.
Se?
Yes, unajua katika mechi hizi mbili za wiki hii za kikalenda tumecheza jumla michezo 48, michezo 24 katika raundi ya kwanza na michezo 24 katika raundi ya pili, kwa sababu washiriki wako 48.
Raundi ya pili.
Kwa hiyo wanapoenda kukutana unapata mechi 24, the same unapata mechi 24. Kumekuwa na nidhamu kubwa sana kwa timu, kumekuwa na improvement ya taifa ambayo tulikuwa tunadhania madogo, hatujaona timu ikimtocha kwa maana kumnyanyasa mmojawapo. Nitakwambia katika ubora wa Algeria sisi tuliwahi kunyanyasika. World Cup qualification moja tulipigwa bao 7, lakini rudi tafuta mkeka wa day 1, tafuta mkeka wa day 2, kama unaona kuna juu ya goli 3.
Ah. Amna.
Ni nadra sana kukuta mtu amefungwa 3. Ipo jana South Africa anaenda na Sudani 3-2, magoli 5 mchezo mmoja, lakini si upande moja.
Sudani, Sio pande mmoja.
Yes, lakini kuna improvement kubwa sana ya football ya East Africa, hasa East Africa Kongwe, tunazungumza Kenya, Uganda na Tanzania.
Yeah.
Lakini ukienda kujumuisha na zile tulizozikaribisha Burundi, Rwanda. Rwanda anakwenda kusuluhu na moja taifa kubwa sana, giant wa soka si Afrika tu, even katika World Cup. Nigeria the Super Eagle kwa mara ya kwanza wanakwenda World Cup mwaka 1994 kule Marekani. Mpaka sasa wanakuwa wameshiriki World Cup 8. Umeona wamekuwa na tendency ya kushiriki, wana quality ya juu sana toka zama za kina Rashid Yekini, baadaye akina Amunike hawa, akina Gabal Lau, Sunday Oliseh, nyuma wanakuja kina Austin Okocha JJ, yes, akina Nwankwo Kanu. Ni taifa ambalo lina utajiri wa wachezaji. Lakini ukiona timu ya East Africa kwenye taifa dogo lenye watu milioni 13 lina bato na taifa lenye watu milioni 200 kwenda juu, ambalo milioni 200 faida yake inakuja nini? Uwezo wa kupick talent, top talent, kwa sababu kutakuwa na namba kubwa ya wachezaji ila kupata wale mahiri. Yes, against taifa dogo lenye watu 13 milioni kwa maana Rwanda, bado kwenye mchezo wa mpira wa miguu wakabato na wachezaji wenye majina makubwa wanaocheza Ulaya. Leo hii tunamzungumza Ademola Lookman.
Lookman.
Yes, katika Ballon d'Or akiwa ndo mchezaji pekee Mwafrika anayecheza ndani kuingia kwenye tuzo zile. Maana yake ni kwamba alikuwa kwenye pitch hiyo. Kuna mtu amefanyia transfer juzi, dunia nzima ilikuwa inasisimuka na taarifa zake za transfer. Tunazungumza Osimhen, Victor Osimhen. Kuna mtu anaitwa Victor Boniface, amecheza fainali ya Europa, amekuwa kwenye mafanikio ya Bayer Leverkusen, si ndivyo?
Yeah.
Lakini tunazungumza wachezaji kama kina Wilfred Ndidi, tunaona wiki in wiki out England pale kwenye klabu ya Leicester.
Yeah.
Wapo wamekuja kucheza na timu na taifa dogo la kawaida la Afrika Mashariki, na wamekwenda kwenye suluhu kama si sare. Na kama ule wenyeji kwa maana Rwanda Amavubi wangeongeza ujanja, confidence yao ilikuwa juu. Sasa palihitaji ujanja binafsi wa mchezaji, bado angeweza kupata matokeo katika hiyo. Kwa hiyo niseme kuna improvement kubwa sana ya zone ya East Africa, na ndani ya Afrika kuna mataifa yamefanya vizuri sana, hali ambayo hatuamini. Kwa mfano Senegal na Burundi, siku za nyuma ingekuwa ni mechi ya 5-1, 5-0, lakini umeona lile bato.
Bwana. Tena hiyo tuta lenyewe.
Yeah.
Sawa, sio lakini tukibadilisha kwamba ni mechi ambazo watu wanaamini kuna mechi mbele nyingi huko. Kile tunavyoenda tutakuwa na mabadiliko, labda michezo ya mwezi wa 10 ikawa tofauti kabisa na hii ambayo tumeiona sasa hizi.
Yes, kwanza ninachojifunza zile timu ambazo hazijapata matokeo zitawahi kidogo camp kwa siku 3 mpaka wiki kwenye kuwahi. Lakini focusing itakuwa ni kurekebisha makosa yaliyokuwepo hapa, na wengi wanaamini hapa mwanzo mwanzo ndio kabla watu hawajazinduka. Unajua hiyo pointi moja ni ngumu sana kuiadi. Unaweza kucheza hadi michezo miwili mitatu mpaka minne mfululizo ukiwa unapoteza kama hutakuwa makini. Kuna baadhi ya mataifa yamepoteza mechi zote mbili back to back. Yes, maana yake yatataka kurudi kujiuliza mapema hii hii. Kwa hiyo katika raundi ijayo kutabadilika sana. Kwa mfano tungekuwa kwenye mashindano ya mkondo mmoja yanahusisha makundi, wale wenye pointi 6-6 kibindoni mpaka sasa wangekuwa shafuzu. Wangekuwa shafuzu. Hata sisi kwa mfano ndugu zetu Kenya wana pointi 4 kibindoni. Unaangalia bato ambalo wamelipata Uganda. Uganda na sare na taifa kubwa away. South Africa, lakini mchezo wa kwanza alipoteza yeye. Maana yake kwamba unaona anavyokuja sasa na ujumbe mwingine. Anavyokuja na ujumbe mwingine.
Mwingine.
Sio kwamba alipoteza, alisare, amekuja ameshinda nyumbani. Kwa hiyo naye ana pointi 4.
Kwa hiyo zoni fulani unakuta kwamba angalau tuna pointi kibindoni. Hii inatoa faida sana. Na la mwisho ni kumalizia kwenye tabia za East Africa.
Ndio.
Goli la Fei tumelizungumza sana kwenye ubora wa goli la Fei, lakini katika matokeo ya East Africa Kongwe, Kenya, Uganda, akina Duke Abuya, yes, kule kwa kina Mukwala kule Uganda, the Cranes, nao kuna magoli aina ile ile.
Uganda.
Unaona kama kumbe tendency ya kupiga ni tabia ya zoni.
Ile yetu.
Yes, kwa hiyo kuna kitu kizuri tumekiona na tutaraji makubwa sana kwenye mechi zijazo.
Mimi nakwambia mara zote wewe subscribe, like na kucomment, lakini usisahau kushare. Andika tu KM Media5, mwambie ndugu jamaa na rafiki, hapa ndipo kuna haya mambo makubwa ambayo unatazama. Instagram tunatumia jina hilo hilo, lakini pia TikTok andika hivyo unatupata. Mimi ni Idi Nonga, nilikuwa na mpo wangu Teacher Tigana Ruki.